Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, ni kukaribishe kabisa ukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo, bila kusahau kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. E bana, leo hii hapa nina mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Yason Jan. E bana, mmoja kati ya watu ambao sasa hivi nimewaona baada ya ngoma yao kuachia toka mwaka jana. Kuna ngoma fulani ambayo ameachia ilikuwa inafahamika kwa jina la Chapati. Ni moja kati ya ngoma amazing sana, ile ngoma ilinifurahisha sana sana. Sasa hivi jamaa amekuja na ngoma nyingine ambayo na yenyewe ni mmoja kati ya ngoma ambazo ninazisikiliza vile vile. E bana Yason, mambo vipi?
Ah, fresh kweli.
Upo vizuri?
Mimi niko sawa.
E bana, nimekuona kwenye baadhi ya interview unaonekana una madini fulani hivi ambayo ukiyatoa kwa watu lazima mtu kama nakusikiliza kwa makini anaweza akanufaika. Sijui hii elimu hii umeitoa wapi?
Naweza nikasema kwamba ni talent ama ni kitu kiko ndani yangu. Mengine tunaongezea kwa sababu hapo ni duniani tunasoma nini, tunaongezea ongezea hivyo.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na hii ngoma yako mpya ambayo umeiachia, hebu nikurudishe nyuma kidogo kwenye wimbo wa Chapati la samani kidogo. Kwa sababu ni moja kati ya ngoma mimi niliona kama ni amazing sana kwa mtu ambaye umetulia, una stress zako, unatakiwa ukae chini ukitazama ile ngoma unahisi ipo vizuri sana kutokana na ubunifu ambao uliotumika, chapati zile, vitu kama hizo. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma kiukweli inafurahisha na inaburudisha sana sana sana. Nitaka kujua bana, idea ya ngoma ya Chapati ilikuwa kwaje?
Chapati kwanza nimejaribu kutazama kwanza huwa title zinatolewa Burundi kwa kisasa huwa subject tunakuwa tunaimbi tunakuwa tunatunga sana, nikasema kwa nini nisifanye kitu tofauti na vingine, japo ni vitu ambavyo vilikuwa toka kitambo kwa kina Alikiba, kwa kina Dr.
Unaona ile ngoma usiniseme.
Cloud, kama wanapenda kula.
Unaona vitu kama hizo.
Sasa watu wa kisasa wakimwambia wanapenda kula, nadhani kwamba yani unamchamba vile, lakini kupenda kula si vibaya, kwa sababu kula afu ufanye kazi hakuna tatizo yoyote yani.
Mimi mpenzi wa kula, mimi napenda kula unio.
So sasa nikajaribu kufikiri chakula kipi ambacho naweza nikakiweka pale ili mtu kila sehemu yani dunia nzima na mtu aweze kuelewa hicho chakula. Nikasema acha nishike chapati kwa sababu chapati ni chakula ambacho kiko international. Mwisho wa siku kila kitu kikakuwa sawa na watu nikaona walipokea vizuri. Ikanipa nguvu kabisa ya kubuni tena. Ina maana kwamba siku zijazo wataona creativity zingine
Bana, afu chapati zilikuwa kubwa kubwa tofauti na zile ambazo tumezizoea.
pia.
Maana afu nyingi umeona. Sasa sijui chapati moja inaweza kuwa iligharimu labda tuseme kilo ngapi, tuseme sijui bajeti yako ilikuwa kwaje, maana tumezoea chapati zetu sisi. Chapati ambazo tumezoea sisi tunakula chapati za 500, unakuta chapati ni ya kawaida. Sasa ile kwa mtazamo mimi nikiangalia sijui 3000 ile sijui 4000, niambie mtazamo wako kwa vipi, ilikuwa kwaje?
Naweza nikasema kwamba zile chapati zilikuwa kama vile zile za Yesu, sinema ya Yesu. Sema tu siwezi nikasema eti pesa ilikuwa ni kiasi gani, lakini nimeweza kufanya komande kulingana na watoto ambao nilikuwa nimewapangilia ili wawe kwenye video. Lakini haikuwa pesa ndogo kama vile msanii kama mimi chipukizi, lakini mtu alijaribu kutoa kile kitu ambacho hanacho ili aweze kuonesha kwamba ana juhudi ya kusonga mbele, na akisongeshwa mbele kazi zake zinaweza zikakuwa fresh. Yeah.
Okay. Tutoke sasa kwenye chapati tuje kwenye huyu ngoma yako mpya. Kabla tujaenda mbali, nitaka utupe kwanza kionjo tusikie kama tuna uwezo wa kuingia kule YouTube kweli kuisikiza mwanzo mpaka mwisho, au ndugu yangu utakuwa umebugi. Nadhani majaji wanaona hapo.
Yeah. Nganda farise mfashwa mere maboko ndarugije ndoroshe abiraryoshe mu rukundo ndimbohe mu rukundo nshuti ndamfashwe n'urukundo mu rukundo nshuti ndamfashwe n'urukundo iwawe mbona narafashwe miri oya yeah na undi numva shaka atari wewe yeah.
Yeah.
Okay. Bana, inaitwaje hii ngoma?
Inaitwa Miri. Yani kwa lugha ya Kirundi.
Kwa Kiswahili hapo tunasemaje?
Hapo yani nimeshikwa mateka kama vile yani
Ai. Kwa hiyo hii story inaonekana ni msichana ambaye amekuzingua, yani amekuteka kila idara.
mimi nimeshikika kabisa, yani mimi hapa sitoki yani. Yeah.
Ni story ya ukweli au
Yeah, it's a true story. It's a true story.
imekutokea wewe?
Imenitokea mimi kitambo, lakini ilikuwa mwanzo nilianza kupenda. So nikidhani na wewe kwamba ushapenda, aisha kufikiria. Aisha kufikiria tu yani kule kwenye mapenzi kuna kuwa changamoto, lakini unaona unaangalia kutoka na kubaki, yani na kubaki kwenye mapenzi sasa inakuwa vile inakusumbua, lakini unaamua kubaki kwa sababu mapenzi matamu vile. Unaamua kubaki, yani unaona umeshikika, lakini unasema mimi nitoke, hapana, niacha nibaki basi. Yeah.
Nikiangalia ngoma yako ya Miri kama ulivyosema hapo, mchakato wako unaendelea wiki 3 sasa hivi, una views 646. Umeona? Kwa hiyo watu walio likes unaona kama ni watu 34, na watu ambao hawakupenda wa dislike, unaona hawakupenda ni watu watatu peke yake. Naona comment zipo 13. Nataka kujua kwa upande wako, umeridhika na matokeo haya kwenye upande wa YouTube au kuna namna ambayo wewe ni mvivu katika kushare au kupromote wimbo wako?
Mimi sijaridhika kwa sababu kila mtu akifaa kazi anakuwa anataka kusonga mbele. Lakini siwezi nikajilaumu mimi kwa sababu mimi nimefaa kazi yote yani itakavyo, yani ilikuwa inatajika. Sasa kila nyimbo ina bahati yake na ningali na matumaini kwamba views zitapanda, views zitapanda. Huenda views zinaweza kuwa ni ndogo, lakini wale walipata ujumbe wanashinda au watu 600. Yeah, kwa sababu mziki unafika mbali, ikipiga kwenye stations yani watu ni wengi wanasikiza kazi. So nina matumaini ya kwamba muda hujakuwa, yani hatujachelewa. Yeah.
Okay. Na kitu gani ambacho sasa hivi unakifanya kwa sababu wale ambao hawajafikia wimbo uweze kuwafikia, kitu gani ambacho utakifanya?
Yes, nina staff, nina team ambayo inashughulika na kushare. Ni kuambia waongeze bidii, na mimi mwenyewe ni hizi kazi, ni hivi vipindi viko vinafanyika ni ili tuweze kutangaza na tuweze kutafsiri mengi zaidi yamo kwenye nyimbo na watu waweze kujisikia kabisa kama kwamba nyimbo sio ya Yason Jan, lakini nyimbo ni ya mtu yeyote ambaye yuko katika mapenzi ama yuko yule mtu ambaye anatarajia, yani to feel in, yani to kwa kuingia kwenye mapenzi vile. Yeah, yani hii nyimbo si ya kwangu tu, ni ya kila mtu yeyote.
Na tuwakumbushe watu tunaipataje au tunaisikiliza vipi endapo mtu atahitaji ambaye amefuatilia kipindi sasa hivi anahitaji bana kumfuatilia Yason John anafanyaje?
Yo, thank you. So Yason Jan ndo jina ambalo nalitumia kwenye mtandao yote ya nyimbo. Ukitaka unaweza kaingia Facebook, kuna linki pale. Utaona vipindi vyote, kila kitu na utaelekezwa. Na ukitaka kuingia YouTube, yani direct, so unaweza kaingia YouTube unaandika Yason Jan. Yani Instagram ni vile vile, nitakushusha kwenye bio, kwenye biography nini, na utaweza kabisa kupata kile kitu ambacho unachokitaka.
Okay. Bana, tumalizie, nimeona nimepata taarifa kwamba wewe ni mwigizaji wa filamu na nataka nijue story fupi tu kuhusiana na filamu. Unafanya filamu na muziki vyote kwa pamoja au kuna kipindi mwaka labda unasema huu unafanya filamu, mwaka mwingine unafanya muziki?
Hapana, vyote naifanya kwa pamoja kwa sababu kama vile ni talent na ni vitu ambavyo navifaa navipenda. Sasa kila kitu nakishikia muda wacho. Kama ni muda wa music naushika pale na kila kitu nakisafisha, na muda wa filamu ni vile. Sorry, kwa sababu ukijaribu kuangalia yani kama wiki nina siku za filamu na nina siku za music. Yeah, yani najaribu kuvicombine ili niweze nikaona kwamba vinaweza vikanisaidia, kwa sababu ukiangalia filamu na music vinaendana. Yeah, kuna zile script zinakuwa zinatajika wakati huku na shoot video, huku na shoot video ya muziki. Sasa kama ukikuwa umeshazoea yani kuigiza, itakuwa rahisi sana kucheza zile script. Ndio maana watu wengi wameweza kupenda ile muziki wa Julieta video Julieta. Ni kwa sababu nimeweza kuwa act vizuri.
Mwanamke mwenyewe Queen Video akaweza kutoa majonzi nini, aka act vizuri, mwisho wa siku kila kitu kikawa sawa. Yeah.
Na kuna filamu ambazo tayari zipo out ambazo ukizitaja mtu anaweza kafahamu kwamba bana, hii filamu nitaitafuta nimuone jamaa kipaji chake.
Kwa sababu mimi ningali mgeni kwa katika hizi vitu vya filamu, lakini kuna zile nishazicheza zinaitwa inkebuzo. Kwa sababu kwenye kundi yangu kuna vile inkebuzo kama vile kushauri, yani tunakuwa kama vile tuma short movie, yani court metrage, tunazifanya ili tuweze kushauri, zinaenda kwenye TVs. Hizo zinakuwa zinapia kama dakika 18, 15 hivyo, zipo pale, wanaweza kaingia YouTube wanaandika GFS, yani G F G F F S, right? So wanaweza kuangalia kazi pale, na zingine filamu kama ndefu hivyo zinatarajiwa kutoka, wataona Yason Jan amefanya nini ama amehusika kivipi, na watajaribu kutoa komenti zao na mambo yawe fresh. Yeah.
E bana, Imbobo mimi nawe tushawahi kuzungumza ukawa umenidokeza kwamba uliwahi kufanya kazi na Sat B.
Sasa mimi hapana.
Ambao hujawahi kufanya naye kazi.
Bado.
Na watu ambao unatarajia kufanya nao kazi ni nani na nani na nani?
Du, ni wengi sana. Ni wengi ambao wanaoweza tu. Na siwezi nikataja jina eti ni fulani, eti ni fulani. Yeah.
Yaani tuseme kwamba unawaona tu ni wakali lakini haujapanga kufanya naye tuseme, au connection bado hazijakaa sawa.
Naweza nikasema na wish, lakini connection bado. Na yule mtu ambaye anaona kwamba anaweza kanifikisha sehemu ile, I'm ready. So I'm ready really to work. I'm ready to do something I don't know, amazing. Yeah. Yeah.
Na kitu gani ambacho unahisi kwamba wewe kama wewe ni tofauti na wasanii wengine?
Yason Jan sio kirefu tu, sio kirefu, lakini ni vile ninavyoimba mimi niko tofauti na wengine, ni vile ninavyobuni, ni vile vile mimi niko unique hivi hivi, siwezi nikafanana na wengine. Si Mungu mwenyewe basi ameniumba.
Nisaidie uliza ili na unapenda liende kwa mashabiki waweze kufahamu kitu kama hicho ambacho mimi sijauliza.
Hakuna. Yote umeuliza.
Yako sawa.
Yaani umeuliza yote kwa sababu yale ambayo hukuyauliza ni siku nyingine bwana.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, shukrani sana Yason.
Asante pia na wewe, asante kwa TV yenu, asante kwa watangaza, kwa mafans wote ambao wananisupport. So thank you so much to DJ Israel. Yeah, thank you so much to ni wengi zaidi wamejaribu kunisupport, wakina Bukuru, wakina nani wote wako yani wako sehemu tofauti. Mungu azidi kuwabariki na pia bariki na nyinyi kwa sababu tumeongea vizuri na mmetupokea vizuri.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Shukrani sana mzee baba. Bana, alikuwa ni Yason, mmoja kati ya wasanii kiukweli wanatakiwa uwafuatilie kuanzia sasa hivi ili kuweza kujua kipaji chao kikoje, na kama kuna kitu ambacho unaweza ukakisaidia au ukakisupport unaweza ukafanya, ama kuwekeza vile vile unaweza ukawekeza, kwa sababu muziki sasa hivi ni kazi, ni business kubwa ambayo ukiwekeza mwisho wa siku unakuja kuwa milionea au bilionea. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki ambacho unakifuatilia siku zote, na sisi ni mmoja kati ya watu ambao tunasapoti watu tofauti tofauti kuanzia chini mpaka juu, hatuna ubaguzi na kitu chochote au mtu yoyote. Bana, Juma kamera unaye mwanangu Juma Cristiano.
Platform Show. Platform Show.